Lola wa nani? Kokoko. Nani? Koko. Nani huyo? Nani huyo? Mickey Mouse huyo. Wow, nani? Wow. Wow, nani?
Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wa Kapachino Tunda pamoja na Whozu, namzungumzia Lola. Of course, mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na furaha sana na kuenjoy uwepo wa huyu mtoto ni Wema Sepetu. Leo kamfanyia vitu vingi sana kwenye siku yake ya kuzaliwa, na moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kumletea zawadi nyingi sana, ikiwemo nguo na vitu kibao ambavyo ameamua kumletea. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa nini Tunda hayupo karibu sasa hivi na mtoto wake, na hata ukipita kwenye page yake ya Instagram ameposti tu picha yake ya kawaida na ameandika ujumbe mfupi sana kwa mtoto wake. Lakini kuna wengine ambao wanaendelea kumpongeza Tunda cause kuna wamama wengine ambao tunawaelewa wakiona kama mtoto wao yupo na mama mwingine, labda ni mke wa mtu mwingine ambaye amezaa naye, waga kuna vitu ambavyo wanaviandika na wanaongea maneno mengi sana. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu na Tunda imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na Whozu pia ameonekana kuenjoy uwepo wa Lola kwa Wema Sepetu. And of course leo kwenye siku yake ya kuzaliwa akafanya vitu vingi sana, na nikuoneshe tu hapa moja kati ya moments ambayo ameifanya Wema Sepetu kwa mtoto Lola. Unaweza ukaenjoy kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu leo kwa huyo mtoto.
Mbele la mpendeza. Ah, chum daddy, chum daddy birthday. Chum daddy happy birthday. Mwah. Chum daddy happy birthday. Mwah. Nani hawa? Nani amependeza? Hataki mwenzako kuvua nguo yake.
So hiyo ni nguo ambayo Wema Sepetu amemzawadia of course Lola kwenye siku yake ya birthday, na baba mtu hajatoa zawadi yoyote bado, na mama yake pia hakuna zawadi yoyote ambayo ameitoa kwa Lola. So hivyo ni vitu ambavyo Wema Sepetu anaendelea kuvifanya kwa huyu mtoto. Kuna watu wengine pia ambao wamekuwa wakizungumza kwamba Wema Sepetu man anaonekana kuwa na upendo mkubwa sana kwa watoto na wanamwombea pia apate mtoto wa kwake, cause kwa siku za hivi karibuni ameonekana kukaa ndani tu akicheza na huyu mtoto Lola wakiwa na Whozu pia wote kwa pamoja. Kila mmoja waga ana makazi yake. Whozu ana makazi yake, of course Wema Sepetu pia ana makazi yake. Yani umbali kutoka kwa Whozu kwenda kwa Wema Sepetu ni kama dakika 5 hivi, kama sio 6 ukiwa unatembea kwa kawaida. So ni kitu ambacho watu wengi sana wanakienjoy kuona hii familia ipo kwa pamoja, na nimeona hii post ambayo ameiposti Tunda kwa upande wake wa Instagram. Baada ya kumposti huyu mtoto aliandika I love you my baby girl. Ametimiza miaka 2 sasa hivi Lola. Watu wengi sana ambao walikuja kumpongeza kwa kuwa mama fulani hivi humble. Huyu mwingine akaja kuandika Tunda mwanao yuko kwa Wema, ila wewe unaonekana una roho nzuri sana, sijaona hata ukimchamba Wema Wachaga oe. Mwingine akaja kuandika ambacho amjui ni kwamba Tunda ndo alimwacha Whozu, kwa hiyo ndo maana hana hasira hata mtoto akienda kwa baba yake. Nyie mnaosema ingekuwa mimi ni mtoto aende kwa mwanamke wa baba yake angenikoma, ni wivu unawasumbua, mnakuwa mnataka bwana bado, ndo maana vita mnaiamisha kwa mtoto. Huyu kaja kuandika mdogo wangu mapenzi yapo hivi, wewe acha kukumbuka ulisema ndio ulimwacha Whozu. Sasa kama ulimwacha kwa vyovyote vile ni lazima tu wewe umepata mtu na yeye kapata mtu, haijalishi kuwa huyo mtu ni maarufu au la, cha msingi kila mtu ana maisha yake kwa sasa. Hata tuje upande wa mtoto wenu ni wote wawili, kiufupi anawahusu nyinyi. So ni sio dhambi mpenzi wako akiwa karibu na mtoto, maana yeye ni mlezi kwa wakati huo, na sio dhambi mpenzi wa Whozu kuwa karibu na mtoto wa mke mwingine, yani ni mlezi kwa wakati huo, alafu kitu ambacho kinakuwa hapo kinakuwa vizuri sana. Huyu mwingine akaja muandikia kwamba yani hatujisifii ila katika wanawake sisi Wachaga tukikuta wanaume kaanza nje tunalea wale watoto kama tumewazaa, na hatukuja kamwe mpaka magazeti ya udaku yatufikie. Tukizaa na mtu waga hatuwazi kitu ambacho kimetokea. Mwingine akija kumwandika kwamba kabisa wewe ndio mama yake, wewe ndio una uchungu wa huyo mtoto, kwa yote mama ni mmoja tu, hunaga mama wawili. So hao watu ambao wamekuwa wakimpongeza wa Tunda kwa Wema Sepetu kukaa na huyo mtoto kumposti kwenye mitandao ya kijamii na yeye hajaongea kitu chochote kile. Kama mnakumbuka vizuri, kuna situation ambayo ilitokea ya mtoto wa Alikiba, Nifa alimposti mtoto wa Alikiba, mama yake yule mtoto Saleh Kiba alikuja kuongea vitu vingi sana, lakini kwa upande wa Tunda imekuwa kitu cha tofauti kabisa. So leo ni birthday ya huyo mtoto na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea, Wema Sepetu akishare moment tofauti sana na huyo mtoto wakiwa na Whozu kwa pamoja. So ni vitu ambavyo watu wengi sana wanaendelea kuvinjoy kumuona Tunda akiwa pamoja na huyo mtoto. I hope
Shunu. Shunu nani huyo? Abu kamfunga mdoli wake mgongoni. Shunu. Shunu nani huyo? Hebu tumuone. Oh. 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 Ah, sasa mbona umemtupa? Amekufa mtoto, kafa. Mungu wangu, msiba mkubwa. Lola wa nani? Nani? Nani huyo? Nani huyo? Mickey Mouse huyo. Wow, nani? Wow. Wow. Nani huyu? Ipo chia nani? Wow. Wow, na hii ya nani? Na hii ya nani? Ya nani hiyo? Wow,
za Tunda, cause kuna wamama wengine ambao tunawaelewa wakiona kama mtoto wao yupo na mama mwingine, labda ni mke wa mtu mwingine ambaye amezaa naye, waga kuna vitu ambavyo wanaviandika na wanaongea maneno mengi sana. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu na Tunda imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na Whozu pia ameonekana kuenjoy uwepo wa Lola kwa Wema Sepetu. And of course leo kwenye siku yake ya kuzaliwa akafanya vitu vingi sana, na nikuoneshe tu hapa moja kati ya moments ambayo ameifanya Wema Sepetu kwa mtoto Lola. Unaweza ukaenjoy kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu leo kwa huyo mtoto.
mbele la mpendeza. Ah, chum daddy, chum daddy birthday. Chum daddy happy birthday. Mwah. Chum daddy happy birthday. Mwah. Nani hawa?
Let me know on comment section hapo, niambie ni kweli huyu mtoto na Wema Sepetu wameendana sana, na watu wanazungumza kwamba Tunda angeacha tu Whozu akaishi na huyu mtoto ili Wema Sepetu aendelee kumlea. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu comment, make sure na subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi.
Chum daddy, chum daddy birthday. Chum daddy happy birthday. Mwah. Chum daddy happy birthday. Mwah. Nani hawa? Nani amependeza? Hataki mwenzako kuvua nguo yake. Haya,